Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Kofi Annan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Familia yake na taasisi yake imetangaza kifo chake kupitia akaunti yake mwenyewe ya Twitter. Imedai kuwa amefariki leo Jumamosi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mke wake Nani na watoto wake Ama, Kojo na Nina walikuwa naye muda wote katika siku zake za mwisho. Taarifa za mazishi zitatangazwa baadaye. Annan alikuwa Mwafrika mweusi wa kwanza kushika wadhifa wa ukatibu mkuu wa UN kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2006. Baada ya hapo alifanya kazi kama mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, alikoongoza jitihada za kusaka amani kwenye mgogoro unaoendelea. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.